Yes, bwana, dakika 90 za mchezo zimetamatika. Petiman, inakuwaje?
Kama kawa fresh kabisa.
Mambo yanaenda? Bwana, wewe binafsi tathmini ya mchezo kwanza unazungumza vipi?
Mchezo ulikuwa ni mgumu, lakini kiupande mwingine ulikuwa ni mrahisi kwa sababu tumeibuka na magoli mawili, umeona, na wenzetu hawajapata kitu. Kwa hiyo ni mchezo kwa ugumu ulikuwepo, ni hakuna ni mchezo ambao ni mwepesi, lakini Yanga ni timu kubwa siku zote na inafanya mambo makubwa kwenye uwanja kama leo mlivyoona. Yeah.
Kwa ukubwa huo wa Yanga ambao umezungumzia, watu wanaamini kwamba huenda leo ungeshinda goli nyingi sana, lakini haijawa hivyo. Unahisi sababu ilikuwa ni nini?
Ni kama ulivyoona pale nafasi nyingi zimekosekana kufunga, umeona? Kwa hiyo siku zote ni sio ni kila ni siku ya Mungu, ni magoli yatakuwa mengi. Swala la msingi pointi tatu zimepatikana, hatujafungwa. Umeona, tumeshinda. Kwa hiyo sisi tumewafunga, wao hawajarudisha hata moja. Kwa hiyo hiyo mimi naona ndo pointi yangu naondoka nayo leo.
Fiston Kalala Mayele amekuwa ni mtu ambaye kitambo watu wamemiss kutetema, wananchi wamemiss kutetema, lakini leo haikuwa siku yake bahati. Unazungumziaje hii?
Kama ninavyokuambia ni mchezo, sio ni kila siku ni kuna ni utakuwa ndio unafunga. Umeona? Kwa hiyo kuna siku nyingine inatokea lakini hakufunga, lakini tumeona nafasi kadhaa kakosa pale, umeona? Lakini sio tatizo, ni bado anazidi kujijenga. Yeye ndio ni kinara na yeye ndio atakayechukua. Iko hivyo.
Uwepo wa Kennedy Musonda kwa wananchi kama vile bado hawajamwamini, tuendelee kumpa muda au tumepigwa?
Musonda anahitaji muda. Ni kama leo nimeona amefanya kazi sana. Akikamata ni mpira, umeona ni shughuli yake iliyokuwa inafanyika leo. Kwa hiyo wananchi tunatakiwa tuwe na subira, kila kitu kinaenda taratibu. Musonda anahitaji apate muda kwa sababu hii sehemu alokuja ni ugenini na ndo kwanza akaungana na kikosi, umeona? Kwa hiyo bado anahitaji kupata michezo zaidi ili kufiti vizuri na kikosi. Yeah.
Jana watano wamepunguza mlima, leo umeendelea kupandisha. Mbio za ubingwa imekaaje hii?
Baridi tunatetemeka hapa tu jamani. Oh.
Pointi 6 baridi.
Mzee.
Kauli ya mwisho kuelekea michuano ya kimataifa. Naona umevalia tayari hapo kwenye vazi.
Tunaua. Sasa Yanga kwa kusema nini tena? Ni sio timu ya kubabaisha. Hii ni timu ni imenyooka bwana. Wao unaona wenyewe wachezaji wako vizuri, wana afya, wakishika ni mpira ni kuchukua ni shughuli.
Watu wanauliza Morrison yupo wapi sasa hivi?
Kimataifa tunatoboa.